Nasibu Mkoma, na kujibu tu kwa kifupi, Nasibu, hii klabu inayoitwa Yanga ni kubwa sana ndugu yangu. Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kurupuka. Bahati mbaya tukitangazaga vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi. Unajua hivi vitu haviendi mbalimbali ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio utakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti. Unaelewa she? Ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna namna unatenganisha mafanikio ya club kwenye ngazi ya kimataifa na bodi ya ligi. Yaani haya maua ya vilabu haya bodi ya ligi yenyewe ndio anayapenda. Yaani sasa hivi Afrika kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa ile inasema klabu hii kutoka Tanzania, Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake indirect pia bodi ya ligi pale imepata maua yake, kwamba ni bodi ambayo inaendesha mpira wake kwenye namna ambayo una mwamko mkubwa na Watanzania kiasi wanaupenda. Ziko bodi nyingine huko, federation nyingine zinasimamia ligi na mashabiki hawaelewani na hizo federation. Lakini hapa kitendo cha mashabiki kuwa wanakwenda wengi viwanjani, wanasafiri wengi, maana yake kuna mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa bodi ambao unawavutia Watanzania kuweza kufuatilia hizi timu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na dakika ya 12 surprise itakuwepo ndugu yangu. Sio na wasiwasi. Kama tukiamua tule pale jukwani mchezo tunaingiliaje? Tukaamua dakika ya 12 tunagawa ubwabwa. Mechi itasimama. Na si vipi bwana? Wewe subiri surprise shehe. Swali lingine, karibu Michael. Mashabiki waelewe. Yaani sisi Yanga tunaangusha moja moja. Hatuwezi sasa hivi tukaanza kusema kwamba mechi ya tarehe 30 tunataka tumfunge El Merreikh tuende hatua ya makundi. Pointi 3 za Jumatano ni muhimu kweli kweli. Muhimu kweli kwa sababu hizi pointi 3 hizi ikifika mwezi wa 5 mwakani wakati tunapokea ripoti ya Kigali itakuwa ni mwezi wa kusherehekea pia ubingwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo ukizipoteza hizi pointi kwa focus ya kuanza hatua ya makundi peke yake, ikifika mwezi wa 5 utakuwa una deni la kufidia hizi pointi. Ndio maana baada ya mchezo wa El Merreikh kuisha kule Kigali, story yake tumeimaliza. Hapa Yanga kama taasisi tunainuka kwenda Jumatano. Hakuna mwana Yanga yoyote anayewaza mechi ya 30 kabla ya hii mechi ya Jumatano. Kwa hiyo hii mechi ya Jumatano ya ligi ni muhimu kwetu sisi kwa sababu inatupeleka kileleni mwa msimamo, point 3 muhimu, na inatuongezea sa confidence ya kuelekea mchezo. Ule mchezo haujamalizika she. Pale zilizomalizika dakika 90 za ugenini, bado kuna nyingine za hapa zinahitaji maandalizi yake, concentration yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi akili yetu inawawaza Namungo Football Club. Basi na miaka tumekuwa sisi ambao ni maafisa habari tumekuwa tunajipakulia sana minyama kiasi cha kwamba tunaacha kutoa shukrani kwa wanachama na mashabiki ambao wao ndio wenye hiyo timu. Yaani sisi hatubuni vitu 3000 kama wanachama hawana mapenzi na hiyo timu yao, vitu haviwezi kufanikiwa. Kwa kama kuna watu wanastahili sifa kwa yote yanayotokea ni wanachama na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia mambo ambayo klabu yao inayandaa. Yaani leo hii tumeandaa ratiba ya kusafirisha watu, watu wasingeenda pasingekuwa na mafanikio. Umeelewa bwana? Klabu yetu imeshika namba 1 wa kufuatiliwa zaidi mwezi August kwenye mitandao ya Instagram. Hatungeweka content za ajabu kiasi gani kama wanachama wafuatilii pasingekuwa na mafanikio. YouTube tumekuwa na views milioni 7 August. Milioni 7 ni rekodi. Lakini hao watu ambao wanafuatilia, mwisho wa siku lazima tuwape credit yao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu kwenye idara ya habari tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwapa kile wanachostahili wanachama wetu. Na kama kuna engagement nzuri ambayo inatakiwa iwepo na sisi uongozi tukajivunia, ni wanachama sasa kuongeza idadi yao ya kulipia kadi zao za wanachama, kujisajili Na kurenew ili sasa klabu yao pato liongezeke, tuendelee kufanya vizuri. Kwa wakati sisi tunaandaa hizi content, tunatoa idea mbalimbali, wanachama tunawapongeza na sisi viongozi ili tujivunie sasa mwisho wa siku tunataka tuone idadi ile ikiongezeka. Juzi nilizungumza hapa kwenye press, nimeona mwitikio umeanza kuwa mkubwa, na leo nawakumbusha wanachama pale Kigali mlimuona Profesa Pacome, mlimuona alivyokuwa anafundisha akiwa na mpira mguuni. Mlimuona Stephane Aziz Ki, mlimuona Maxi Mpia Nzengeli, mlimuona Khalidi Aucho daktari, mliwaona kina Jobu, kina Yao na wengine. Wale wachezaji wale wanaoyafanya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha klabu yetu inafanya vizuri. Lakini wale sio mashabiki. Aziz Ki sio shabiki wa Yanga. Pacome sio shabiki wa Yanga. Amekuja Yanga kufanya kazi ili akae muda mrefu Yanga na kazi yake ifanywe kwa ufasaha. Sisi wenye timu yetu, sisi mashabiki na wanachama, sisi wenye timu yetu, sisi jukumu letu ni kuhakikisha financially klabu yetu inakuwa stable, na sisi pati yetu ni kulipia kadi zetu. Kilipa 24,000 yako ambayo ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Yaani hiyo ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Kwa mwaka ndio 20,000. Ukilipia 24,000 yako kwa mwaka, maana yake wewe ukiwa nyumbani unaangalia kwenye TV unasema yes, chama langu linamwadhibu mtu yule. Linakuwa chama lako halali kwa sababu umeshalilipia. Sio chama lako kwa sababu tu upo upo. Chama lako halali linamwadhibu mtu, unajivunia umelilipia. Kwa hiyo nikwambie Nasibu, tupokea shukrani zako, lakini kama kuna watu wanatakiwa wapongezwe ni wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia kwa mwamko mkubwa yale yote ambayo klabu inayaanzisha. Karibu Bwana Khalidi Msabah.
Jackson. Mimi ndo Jackson Msabah.
Au ni Jackson Msabah? Ah, Khalidi uko Radio 1, wewe uko Wasafi. Haya, karibu.
Asante. Young Africans imeendelea kuweka rekodi mbalimbali na safari hii sasa ameweka nje ya Tanzania kuhusiana na upande wa mashabiki. Matumizi ya uwanja wa Chamazi yanawanyima fursa ya kuweka rekodi. Nakumbuka msimu wa nyuma mmekuwa takwimu zimetoka mkiwa mnaongoza kuwa na mashabiki wengi viwanjani. Unaiona hii ikiwa inawanyima fursa ya kuweka hiyo tena?
Hapana.
Kwa sababu ukiangalia Simba anaweza akaujaza Chamazi na nyinyi pia mnaweza kujaza Chamazi. Azam mwenyewe pia anaweza kajaza Chamazi. Hiyo inawanyima nyinyi ule uwanda wa kuweka rekodi zenu.
Kwanza Azam kujaza Chamazi huu ni uongo. Ni kweli wenye uwanja wao kuujaza ule uwanja waeke pale kiingilio sio 5,000 ambayo Yanga tunaweka kiingilio kiwe 500, hawatajaza pale. Kama ni uongo, si wana mechi watangaze kiingilio 500 wajae. Kwa hiyo taja timu nyingine, Azam itoe. Azam ni special case kwenye kuujaza ule uwanja. Siku watangazie bure, wana Yanga pale twende tukaenjoy boli, ndio uwanja unajaa. Na Azam mara nyingi bei za bure bure zinaanza kuja sakatul mauti pale. Labda wataka qualify hivi mambo magumu, bana njoni. Zaka akipata clip makala 8. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza lazima tuwapongeze sana kampuni ya Azam kwa uwekezaji mkubwa waliofanya kwenye ule uwanja. Hivi leo hii uwanja wetu wa Benjamin Mkapa upo kwenye marekebisho. Leo.